Sema nami nitakubariki na kukutukuza wewe na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu alichompa chochote Ibrahimu, ni haki ya kiagano wa wana wa Ibrahimu kukirithi. Kwani andiko limetangulia kusema, ikiwa sisi ni wana, basi sisi ni warithi. Maana mwana yoyote ana haki ya kufanya nini? Ya kurithi. Anasema ikiwa sisi ni wana, basi sisi ni warithi. Warithi tunaorithi pamoja na Kristo. Sasa Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia atoke kwenye nyumba ya baba yake, aende kwenye nchi atakayomwonyesha. Huko atambariki na kumfanya kuwa taifa kubwa, na huko atalikuza jina lake. Na mambo manne peke yake ambayo yatakusaidia siku ya leo katika hatua za kulikuza jina lako, kwa sababu jina ni kitu hai, jina linaishi, jina linaweza kufa, jina linaweza kuwa hai, jina linaweza kuongezeka na kukua, jina linaweza likapotea au jina linaweza likadumu lisisahaulike. Lakini kuna kitu gani unachokiweka ndani ya hilo jina ndicho kitakachosababisha matokeo tarajiwa yaonekane katika ile jina lako. Tunaelewana vizuri? Baba Ibrahim anaambiwa atoke kwenye nyumba ya baba yake, aende mahali ambapo Mungu atalikuza jina lake. Ukiyasoma maandiko utagundua kabla Mungu hajatukuza na kuinua jina la mtu yoyote, kwanza alimtenga na vitu visivyoendana na sifa na nafasi ya hilo jina analotaka kumpatia. Sijajua kama na ndani. Sijajua kama nina watu ndani. Kwanza alimtenga na vitu au watu ambao alijua ni kinyume cha sifa, hadhi na heshima ya hilo jina analotaka kumpatia. Ibrahim kutoka kwenye nyumba ya Tera, ambayo Tera alikuwa ni mmoja kati ya waasisi wa kuabudu miungu mingine ya kigeni katika maandiko matakatifu. Akatumikia miungu mingine, akatengeneza vinyago na kuviita miungu. Mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa katika maandiko matakatifu. Mungu anamwambia ni kweli nina mpango wa kukukuza, ni kweli ninatamani nikuzidishe, ni kweli nataka jina lako liende mbali na lifike, lakini kwanza nitakutoa kwenye nyumba ya uabudu miungu, nitakuondoa kwenye sanamu, nitakuondoa kwenye vitu visivyofaa, nikupeleke kwenye nchi yangu mwenyewe, ili nitakapolikuza jina langu lisiwe limeambatana na historia ya miungu mingine. Kwani andiko lilishatangulia kusema usiwe na miungu mingine ila mimi, asema Bwana Mungu wa Israeli. Am I talking to somebody in this place? Am I having a church in this place? Am I having a people of the kingdom in this place? Anamwambia ni kweli nataka nikubariki, na jina lako nataka nilikuze, jina lako nataka nilizidishe. Lakini watasema yeye baba yake si muabudu miungu, na yeye si anakaa kwenye nyumba ya miungu mingine. Kwa hiyo miungu mingine huenda ina mchango katika kuongezeka kwake na kukua kwake. Mungu akamwambia, ili tuanze kazi mimi na wewe, toka kwanza kwenye nyumba ya miungu mingine, Uende kwenye nyumba ambayo mimi peke yake ndiyo Bwana na ndiye Mungu ninayeabudiwa kwa haki. Sema katika jina la Yesu, kila nyumba niliyowekwa ndani yake kuna miungu mingine na vitu vingine, sauti yako, vinavyozuia nisikiwe, nisikuzwe jina langu, najitenga navyo, najitenga navyo, najitenga navyo, najitenga navyo, natoka kwenye nyumba hiyo katika jina la Yesu. Keti kidogo. Mungu akitaka kulikuza jina lako, mwambie wenzako, Mungu akitaka kulikuza jina lako atapiga vinyago viondoke katikati yako, ili usije ukafanikiwa, lakini lile jina likawa limeunganishwa na miungu mingine. Ndivyo ilivyokuwa kwa baba Ibrahimu. Alikuwa ni kweli yeye hakuabudu ile miungu, wala hakuitumikia ile miungu, wala hakuwa na shughuli yoyote ya kufanya na ile miungu. Lakini Mungu alimwambia, mazingira uliopo, toka katikati yake. Sitaweza kulikuza jina lako katikati ya mazingira haya uliopo. Huyo ni baba yake, na Ibrahimu ndiyo mrithi. Na nielewa anachokisema, eh? Ibrahimu ndiyo nani? Ndiyo mrithi. Ana urithi wa baba yake Tera, ana urithi wa babu yake Nahori, na ameachiwa hapo Mesopotamia, yote itakuwa ni nchi yake na ni mali yake yenyewe. Tayari anapafahamu, anajua kuingia na kutoka ndani yake. Lakini Mungu anamwambia hapana, toka hapa ambapo unafikiri ni mahali pazuri, lakini historia yake sio nzuri, ina miungu mingine hapa. Hata nijapokuinua na kukutukuza, historia ya jina yako haitakwenda kuwa safi. Sema, Mungu, pukusia mbali kila miungu, kila nyoka na majoka yaliyoandamana nami, yaangukie motoni, kwa kuwa wewe huchangamani na giza. Kwa jina la Yesu, kila irizi, kila safari ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, mshirikina, mlozi na nguvu za aina yoyote za giza zilizoambatanishwa na maisha yangu, najitenga nazo, ili Mungu awe na sababu ya kuniinua na kunibarikia. Oh, glory to Jesus, hallelujah. Keti kidogo. Am I having somebody in this place? Sema, najitenga saa hii na kila nyumba ya uovu na kila mtu wa uovu, roho yoyote, mtu yoyote, nguvu yoyote, ushirika wowote ninaounganishwa nao usio sawa sawa, unaozuia jina langu lisiongezeke na lisikue, katika jina la Yesu ninatoka kwenye nyumba ya miungu, ya ushirikina, ya kiganga, ya uchawi. Ninaondoka kwenye maagano, ninaondoka kwenye roho za giza, ninajitenga nazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Am I talking to somebody in this place? Am I having a people in this place? Sema, najitoa ili jina langu liwe safi. Maana Mungu anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Na nitoke kwenye kila agano nililojihusisha nalo, nililoshirikishwa nalo na lililohusishwa nao, linalozuia Mungu asifanye kazi kwenye maisha yangu. Ninaliondoa jambo hilo katikati yangu. Unamkumbuka mtu anaitwa Akani? Katika maandiko mtu anaitwa Akani.
Wameingia Yeriko, Mungu akasema yoyote mtakayoteka nyara katika Yeriko yatakuwa ya Bwana, msiguse kitu chochote, kwa sababu ulikuwa ni mji wa kwanza wa kuuteka. Mungu akasema yote mtakayoyapata yatakuwa ni malimbuko kwa Bwana. Miji mingine nitawapa, lakini Yeriko msiguse. Maandiko yanasema Akani akaona mavazi mazuri akachukua akayaficha. Akaona fedha na dhahabu akachukua akafanya nini? Akaficha. Kesho yake wanaamkia kwenda kuanza kupiga kimji kinaitwa Ai. Wanaenda kwa ujasiri na ushujaa mwingi. Ni kijiji kidogo sana kuliko Yeriko, kuliko mataifa mengine yote waliowahi kupigana nayo. Maandiko yanasema wakapigwa na wakakimbia mbele ya adui zao. Ndipo Yoshua yeye mwenyewe moja kwa moja akawakusanya Israeli wote. Akasema, ni nini hiki kilichotupata leo? Kuna mtu ametenda dhambi katikati yetu. Maana tuna agano la Mungu kwamba hatutapigwa wala kuwapa adui zetu kisogo. Tutashinda na adui zetu watatusihi. Kwa nini leo tumewakimbia adui zetu? Ni kitu gani? Tupige kura, nani hapa anahusika? Kura ikamwangukia nani? Ikamwangulia Akaulizwa, umefanya nini wewe? Akasema, nilipoingia Yeriko nikaona mavazi ya kupendeza, nikaona na fedha, nikaona na dhahabu. Ingawa zilikuwa za Mungu, lakini zikanivutia, nikafanya nini? Nikaziiba. Tazama, nimezificha, nimeziweka, ziko katika hema yangu, nimezifukia chini ya hema yangu. Wakatumwa pale wanaume, wakakimbia, wakaenda wakafukua, wakaja wameshika mavazi, wameshika na fedha, wameshika na dhahabu. Wakasema ni kweli. Kwa mujibu wa sheria na Torati ya Musa, kabidi wapigwe mawe mpaka kufa. Asubuhi palipokucha wakaenda tena Ai, wakaipiga Ai, wakapiga na mataifa mengine yote. Babu, kwa sababu Mungu achangamani. Mwambie Mungu, Mungu achangamani. Mwambie zako Mungu achangamani, ili aipigane vita yako awe Mungu peke yake. Ili apigane vita yako awe Bwana peke yake. Usimchanganye Mungu na miungu mingine. Usimchanganye Mungu na sanamu. Usimchanganye Mungu na uganga na ushirikina na miungu mingine na maagano mengine na vitu vingine. Hata watu ambao wamekuwa kama miungu kwenye maisha yao, ingawa wangeweza kukufaidia kwa sasa, Mungu hukutenga nao ili utakapoinuka wasije wakachukua nafasi ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Na hiyo ni Mungu analinda lile jina atakalokupa na atakalowapa watoto wako na watoto wa watoto wako, ili pasije pakawa na mwanadamu anayejiita Mungu kwenye maisha yako atakayesema isingelikuwa mimi asingefanikiwa, isingelikuwa mimi asingepata kazi ile, isingelikuwa mimi asingeweza kusomesha, isingelikuwa mimi asingeweza kusoma. Wakati mwingine Mungu atakuondolea watu na vitu vilivyosimama kama miungu kwenye maisha yako, ili akiisha kuwaondoa na atakapokutukuza useme ni Bwana peke yake aliyefanya kwenye maisha yangu. Piga kesema, napokea, napokea, napokea. Yesu. Kati kidogo. Mwambie mwenzako, uko tayari kuachilia miungu watu yako ikimbie na iondoke, au unataka kuing'ang'ania? Miungu watu anaweza kuwa mtu fulani, si ndio? Anaweza kawa bwana fulani, anaweza kawa si ndio? Shangazi, mjomba, si ndio? Baba mkubwa, baba mdogo, si ndio? Bila mimi mimi bwana nimesaidia wenzako bwana, kaa na mimi vizuri, nitafanya nini? Tetemeka mbele yangu, kuja kwa hofu na kuogopa. Nimeinua vijana wengi sana, na wewe nitafanya nini? Nitakuinua. Watu fulani wakanijia, ni watu wenye fedha, watu wenye ushawishi, watu wenye mali. Wanaambia tunataka tutengeneze TB Joshua wetu, tunataka tukutengeneze, tutakuwa tunakulipa mwisho wa mwezi nini? Mshahara, lakini utakuwa unafuata maelekezo yetu. Nikamwambia chukua pesa zako na mali zako, nenda na televisheni yako na mali yako, nenda nayo ukafie nayo mbali. Huwezi ukatengeneza mtu, Mungu ndiye anayemtengeneza mtu. Natabiri juu ya mtu yoyote aliyoko ndani ya nyumba hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote ulioko ndani, Bwana akae juu yako na miungu mingine ikae mbali nawe, maana Sema napokea. Keti kidogo. Am I having somebody in this place? Am I having a people in this place? Yesu alihakikisha anawadisarm wanafunzi wake, anawaondolea silaha na makucha na meno na pembe wanafunzi wake kabla hajawaingiza kwenye utumishi, ili wasije wakasema tunaweza kuyafanya haya kwa nguvu na utashi na uwezo wetu wenyewe. Akawaambia waziwazi, ninyi hamuwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Kwa sababu mara ya kwanza alipowatuma wakaja vifua mbele wakasema, Bwana Bwana, hata pepo wana tusikiliza sisi. Kesho yake palipokucha akaletwa mwenye pepo, akajiweka pembeni, akasema, Bwana wakubwa, toa huyo pepo. Ni pepo wa ububu, ni pepo wa uziwi na ni pepo wa kifafa. Toeni huyo mara moja, changamkeni. Juzi mlienda kila mtu mpaka pepo anasikiliza Bwana. Hebu haraka sana toa hiyo mara moja, tuendelee na ibada. Wanaume wakatoa jasho. Mwenye mtoto wake akaenda kwa mwalimu akamwambia, wanafunzi wako wameshindwa kazi. Palipokucha kesho kutwa wakaenda, akawapeleka watu nyikani. Alipofika pale wanafunzi wakaweka kikao, wakasema tumalize ibada. Tumalize nini? Ibada. Wakatuma mjumbe, wakasema, mwalimu, unawachelewesha watu kutoka kanisani, waambie watu ibada ifanye nini? Iishe, waende nyumbani. Akasema kwa sababu gani? Kwa sababu wana njaa. Akawaambia vizuri sana, wapeni ninyi chakula. Wanamtolea macho, akamwambia ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Alichokuwa anakifanya, alikuwa anawaondolea kitu kingine kwenye nafasi ya Mungu anapokaa. Mungu na aondoe kitu kingine kwenye nafasi yake, maana kabla akijaondoka hawezi kukuinua. Sema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, sijapata chochote, ila ukisema neno nitazishusha nyavu, ila ukisema jambo nitaenda kufanikiwa. Bwana, nitenganishe na kiburi cha aina yoyote kinachozuia usiniinue. Bwana, nitenganishe na tabia na hulka na mwenendo wa kila namna unaozuia usiniinue, katika jina la Yesu. Keti. Naongea na mtu fulani humu ndani. Sema Bwana mkubwa, kuna vitu navikosa kwa sababu nimeviweka mahali unapotakiwa kukaa wewe. Ninavishusha na kuviweka mahali pake. Kiti cha Mungu wangu cha enzi na nafasi yake kwenye maisha yangu itabaki kuwa ya kwanza. Sio pesa, sio mali, sio mtu, sio vitu, bali Kristo mwenyewe kwenye kiti chake cha enzi. Vingine vyote vitafuatia katika jina la Yesu. Usiwe na miungu mingine. Kijana mmoja anamwendea Yesu akiwa amefanikiwa, ametajirika, ametengeneza mali. Akamwambia mwalimu, katikati ya ibada kama hivi, akauliza swali, samahani kidogo, nifanye nini mimi ili nipate kuurithi uzima wa milele? Akamwambia, je, unazijua amri 10 za Mungu? Usiibe, usiue, usishuhudie jirani yako uongo, usizini. Unazifahamu? Akasema Nimezishika hizo kutoka utoto wangu. Baba yangu ndiye aliyeshiriki kuandika Biblia. Kazi yake ni kutengeneza makava ya nini? Ya Biblia. Sisi ndio tunasaidia kupanga makava ya Biblia na kumletea gundi mezani. Nimezishika zote toka utoto wangu, huna unachoniambia. Akajua tatizo la ugonjwa liko kwenye kiburi, na hicho kiburi kiko kwenye pesa zake. Akamwambia nenda kauze vyote ulivyo navyo unifuate. Hakuwa na maswali tena. Toka siku hiyo kwenye ibada kanisani hakuna maswali. Bible study kuna maswali, ile kwenye ibada kanisani maswali yakabadilika. Maana aliyemwambia hivyo ni Yesu. Kwa hiyo asipotii ataurithi uzima wa milele. Sema kwa jina la Yesu, mali yangu na fedha yangu na utajiri wangu na jina langu na umaarufu wangu hautakaa kwenye kiti cha Mungu wangu. Vyote vitakuwa chini yake. Yeye peke yake ndiye Bwana, mtawala, kiongozi na mmiliki wa maisha yangu. Yes, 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 yes. Mbona Suleimani hakumwambia akauze vyote? Biblia nzima hakuna aliyeambiwa akauze mali zote, si ndio eh? Huyu peke yake. Kwa sababu hapo ndio palikuwa shina la nini? La kiburi chake. Sema Bwana nisaidie, chochote kinachozuia nisiinuliwe na kurithi kitengwe mbali na mimi, kiondolewe, kisiwe pamoja nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema heri kuchagua. Yaani ili jina lako likue, unapowekewa mbele yako kitu chochote kisicho sawa sawa na jina. Sulemani anasema heri kuchagua. Hajasema heri kuwa na. Heri kufanya nini? Kuchagua. Fedha ya aibu inatengeneza jina la aibu. Eh? Fedha ya wizi inatengeneza jina la mwizi. Eh? Fedha ya uchafu inatengeneza jina la nini? La uchafu. Fedha ya aibu inatengeneza jina la nini? La aibu. Sulemani anasema heri kuchagua jina jema kuliko fedha. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nipe neema ya kupenda kuishi jina jema kuliko kitu chochote kitakachokula hatima yangu. Kabla Mungu hajakubarikia katika eneo lolote, Mungu akitaka kukubarikia, Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kuyainua maisha yako, tayari ule mpango wa Mungu unafahamika kwenye kambi ya shetani. Na nielewa ninachokisema? Kwa sababu Mungu yuko kwenye mpango wa kukuletea baraka kwenye eneo la uchumi au la afya au la familia, kazi zako na shughuli zako, eneo lolote la maisha yako. Adui atakachokifanya, atawahi mbele yako akwambie, unaonaje kabla ya kuingia kwenye miujiza na kuukomboa ulimwengu mzima, unaonaje unisujudie mara moja ili nikupe ulimwengu wote uwe mali yako, wakati wewe ni mkombozi wa nini? Wa ulimwengu mzima. Lakini nakwambia ukinisujudia na kuniangukia, nitakupa ulimwengu wote uwe nini? Mali yako. Swali, Yesu hakuwa mkombozi wa ulimwengu? Yeye si mfalme juu ya wafalme wote? Yeye si baba wa milele? Lakini shetani alimuwahi kabla ya ile kazi ya Yesu na kabla ya kule kupewa ile heshima na nafasi ya kukomboa ulimwengu. Shetani alijua kile kile atakachopewa, ngoja mimi niwahi nijaribu kumpa fotokopi yake, nione kama atafanya nini, atakichukua. Ukiona shetani anakuletea fake mara nyingi, ujue original inafanya nini? Inakuja. Ukiona shetani anatanguliza uongo mara nyingi, ujue kweli inafanya nini? Inakuja. Ukiona shetani anakuletea watu waongo waongo wasioeleweka eleweka, ujue biashara halisi inafanya nini? Inakuja. Lakini Mungu na akupe hekima, Mungu na akupe moyo wa kusubiri, wa kusema sitachagua aibu, maana najua linakuja, maana najua jina linakuja, maana najua jina linakuja. Piga kelele, sema napokea. Am I having somebody in this place? Am I having a church in this place? Am I having a people in this place? Sema najua shetani hutanguliza vitu vyake kwa sababu ameshaona Mungu anakuja. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Mungu anakuja. Nasema Mungu anakuja. Mwambie wenzako Mungu anakuja. Shetani akitanguliza yake ahadi zake, akikwambia badilisha mawe haya yawe mkate, ujue ameona ndani yako unao uwezo wa kubadilisha maji yawe divai. Ameona hilo, ameliona hilo, ndio maana amepata hofu, amepata mashaka, anasema kuliko awe wa Mungu bora awe wa kwangu. Ngoja nimwahi mimi, nimdanganye mapema, akija atakuwa wa kwangu. Kumbe ameona una uwezo, kumbe ameona utafika, kumbe ameona utafanya, kumbe ameona itakuwa. Piga kelele, sema napokea. Sema napokea katika jina la Yesu. Mama wenzako, ukiona shetani ameletaleta vitu, ameletaleta watu, ujue mtu halisi anakuja. Kuna watu wengine wanaletwa kwenye maisha yako kama shule kwa ajili ya kukuandaa ili kuingia kwenye kiwango cha maisha unayoyastahiki. Am I talking to somebody in this place? Am I talking to somebody in this place? Mwambie, kuna watu Mungu anakuletea ni shule, darasa la 7, ukishafanya mtihani unataka kung'ang'ania, huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu tumesoma naye, nataka tuende wote nyumbani. Haiwezekani, kila mtu anakwao. Mtihani wa mwisho umeshafanyika, kila mtu anaenda wapi? Sema kwa jina la Yesu, hatima yoyote iliyoambatanishwa isivyo sawasawa na kitu chochote, nachagua jina jema na jina safi kuliko fedha ya aibu na urafiki aibu, katika jina la Yesu. Sema napokea, napokea, napokea. Fake people watakuja kwenye maisha yako. Am I talking to somebody? Ndoa yenye amani na yenye furaha sana inatengenezwa na wanandoa wawili ambao wameona au kushuhudia kwao wenyewe au kwa maisha ya watu wengine jinsi watu ambao hawaheshimiani, hawathaminiani, hawapendani na wana mioyo mibaya na mioyo migumu, wao wakachagua kuwa watu wazuri. Ukiwa mgumu kujifunza kwa kuangalia, unaletewa kajamaa sijui ni kenge wa wapi. Yeye neno asante halipo wala halijui linafananaje. Yeye neno samahani lilishaondoka kwenye grupu la WhatsApp toka mwaka jana, lilisha left. Yeye akiwa kwenye maisha yako anakuwa kama mbingu zimekukumbuka. Ni mchumba huyo, hajakufanya nini? Hajakuoa au hujamuoa. Anakupiga makofi. Yani kofi, unaelewa kofi? Unajua kofi? Eh? Mchumba huo.
Lisilofaa. Nani huyo? Chumba huyo. Analipukulipukia kama moto wa gesi. Nani huyo? Mungu anajaribu kukuonesha jehanamu ilivyo, ili siku atakapokukutanisha na mbingu uwe na shukurani, useme Mungu asante, umeniletea mtu anayejua kusema asante. Mungu asante, umeniletea mtu anayejua kupenda. Mungu asante, umeniletea mtu anayejua kusamehe. Mungu asante, umeniletea mtu anayejua kujali. Mungu asante. Ukijifanya hutaki kumaliza shule, mmeshaandika mtihani wa mwisho, wewe unasema mimi hii shule sifanye nini? Sitoki. Nenda form 1, hutaki. Unataka kubaki darasa la ngapi? Darasa la 7. Kinachofuata ni aibu. Shule nzima ni wewe mwenyewe una ndevu. Mpaka walimu wanasema hebu tushauriane, huyu asiwe anavaa bukta, maana ni kudhalilisha utu wa baba wa watu. Huyu avae tu nini? Unakuwa kituko. Maana ulikuwa shule utengenezwe ili uone utukufu wa nani? Mwenzako feki zikitangulia, uwe na jicho la kuona hii ni feki, hii feki. Na feki waga zikija zinakuja hivi. Ya, unajua kabla sijakuambia chochote, ni kama kuna kitu unataka kuniambia. Unataka kuniambia nini? Ukisikia hivyo, ujue ni mwana wa Ibilisi. Waambie shut up and shut it down. You are the one to propose. I will never propose a man.
Oh, yeah.
Am I talking to somebody in this place? Vile vi playboy hapa lazima vinichukie hapa. Keti. Vinajua, alafu unajua kuna mchongo na usikilizia. Unajua kuna pesa fulani inafanya nini? Kuna pesa fulani inafanya nini? Kazi asifanyi kazi. Biashara asifanyi biashara. Ila kuna nini? Unaweza ukanitumia hata 150,000 hapo. Christmas imefika. Pamba Christmas mara ya mwisho mwisho tena. Kwa sababu Januari na Februari ukionekana hapo ndani utaonekana mna matatizo hiyo nyumba. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichotangulia ambacho sio chenyewe kinikimbie, kwa sababu kile chenyewe kinakuja. Shetani hawezi kuja akaniwekea mtego kama hajaona kuna baraka mbele yangu. Huo mtego alioniwekea alitaka niwe wa kwake ili utukufu uwe wa kwake. Sasa nimemnyima utukufu, naenda na original, naenda na Mungu wangu katika jina la Yesu. Mungu anasema yeye ni Baba Mungu wako mwenye nini? Mwenye wivu. Sema Mungu wangu ana wivu, hataki kitu chochote. Hivi unajua Mungu amenileta kwenye maisha yako kwa kusudi lisilokuwa la kawaida? Kuna viumbe wana kiburi wewe. Eh? Na ni nani huyo? Ni mchumba. Akikutumia 35,000, simu zitakazoingia umepata huo mzigo. Umepata? Eh? Umepata huo? Kuna mambo nayaweka sawa, tulia, utanielewa tu. Utafanya nini? Utanielewa tu. Mimi sio mnyonge. Utanielewa. Ujue hapa kuna shida hapa. Zisome alama za nyakati mapema. Mungu na akutenge na vitu vinavyodanganya danganya. Vitakutangulizia starehe kama binti, kama kijana. Vitakutangulizia maahadi makubwa makubwa na fedha nyingi nyingi na mali nyingi nyingi, lakini uwe na jicho la ndani la kusema hii ni feki. Hayo ni maisha nitakayokuja kuyaishi. Waweza kunipa gari leo, lakini hiyo gari haitadumu milele. Waweza kunipa nyumba leo, lakini hiyo nyumba haitakaa milele. Waweza kunipa kwenye maisha yangu kana kwamba umekuja kunikomboa, kumbe umekuja kunifanya kuwa mateka. Ndio maana Sulemani anasema Ni afadhali mjusi katika paa la nini? La nyumba, kuliko nini? Kuliko kuwa kwenye nyumba ya mwanamke mwenye kelele. Ni afadhali mjusi aliyekaa wapi? Juu ya paa, apigwe na jua, apigwe na baridi, kuliko awe binadamu aliyeoa mwanamke wenye nini? Mwenye makelele. Sasa hajaenda upande wa wanaume. Kuna wanaume hii dunia bado wanasusa chakula, wapo. Anasusa nini? Yaani unalala na njaa usiku, unajua kabisa nateseka kwa sababu sijala chakula, lakini ninajaribu kumuonyesha huyu mwanamke kwamba nimefanya nini. Kwanza ukikasirika mwambie lete chakula, kunguta vibaya sana. Haleluya. Piga piga vizuri. Mwanaume hasusi chakula. Kuna vitabia tabia hapa najaribu kukatakata kidogo. Mdomo mdomo huo uondoke, sema uondoke. Uondoke. Sema uondoke katika jina la Yesu. May God bring you the original. Bwana anakuletea original. Lakini wewe mwenyewe sema jina langu nilitetee, nilipiganie, niliinue kwa kujitenga. Sio tu na mambo ya fedha ya aibu na tabia za aibu. Yaani tabia ambayo unajua hii nisingependa ijulikane na mtu yoyote, usiifanye sirini. Na ili uwe mtu huru na mwenye furaha, usiwe na dhambi ya siri unayoificha. Maana dhambi ya siri unayoificha ndio inayokupa magonjwa ya siri na ya aibu yatakayokuja kufumka baadaye. Sema nakataa kila kona ya dhambi ya aibu katika maisha yangu. Sitapaenda mahali peke yangu ambapo siwezi kwenda na watu wangu. Sitapaingia mahali peke yangu ambapo siwezi kwenda na watu wa nyumba yangu na watu wangu, katika jina la Yesu. Yes. Sitaki kuingia mahali ambapo waseme na yeye aliingia pale. Am I talking to somebody? Mwambie kwa jina lako ni la thamani, litetee, litenge na tabia. Kuna mahali uendi kwa sababu ya jina lako. Kuna mahali uingii kwa ajili ya jina lako. Kuna vitu hufanyi kwa ajili ya jina lako. Kila mtu anafanya, lakini wewe sio wao. Wewe ni wa tofauti na wa pekee.